Tukianza kuangalia matokeo ama shule na mikoa ambayo imefanya vizuri kwa matokeo ya darasa la saba ni mkoa wa Dar es Salaam, Geita pamoja na Iringa. Hii ni mikoa tu mitatu kati ya mikoa 10 ambayo imefanya vizuri.
Mikoa ambayo imeonekana kufanya vizuri katika kipindi cha miaka 5 mfululizo ni pamoja na mikoa ifuatayo: Mkoa wa Arusha, Mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Geita, Mkoa wa Kilimanjaro, Mkoa wa Iringa na Mkoa wa Kagera. Hii ndiyo mikoa ambayo ukiangalia kwenye namba zile za mikoa inayofanya vizuri, listi ya mikoa inayofanya vizuri utaikuta ziko kule juu. Na mikoa hii yote unaona sababu ambazo nimezitaja za wanafunzi kufanya vizuri zinaonekana katika mikoa hii ambayo nimeitaja. Ndugu wanahabari, utafiti huu pia umebainisha baadhi ya sababu ambazo hazifanani kati ya sehemu moja na nyingine ambazo zimepelekea matokeo mabaya katika matokeo ya darasa la saba. Sababu hizi ni pamoja na zifuatazo. Sababu ya kwanza ni nafasi hafifu ya wazazi na walezi katika kuhamasisha watoto wao kufanya vizuri au kushiriki katika maendeleo ya elimu ya watoto wao. Na sababu nyingine ni umbali kutoka nyumbani kwenda shuleni na kutoka shuleni kwenda makao makuu ya wilaya. Tunatambua kwamba shule zinapokuwa ziko mbali sana, hata jicho la wilaya, jicho wa wadhibiti ubora, wakati mwingine hata kuzifikia zile za pembezoni, na wakati mwingine kutokana na bajeti finyu labda na miundombinu na vitendea kazi vinavyoruhusu kufika kila mahali, wakati mwingine wanaweza wakaziacha zile shule za pembezoni. Kwa hiyo shule za pembezoni zimeonekana pia kwamba ule umbali na makao makuu ya wilaya unachangia zile shule kuto kufanya vizuri. Sasa kama zingekuwa zinapata huduma sawa na zilizoko karibu, labda tungeweza kuzungumza vitu tofauti.